Kwa ni mtu ambaye tunamsumbua sana, tukitaka chai, tukitaka nini, tukitaka nini, tunafungulia sauti kubwa pale yuko ndani. Mara nyingi anakutoka kazini, lakini akirudi pale anakuta vurugu vurugu nyingi, amwambii mtu asafishe, amwambii mtu nini. Sisi tukiondoka yeye anasafisha. Ni mama yetu ametulea wote kiujumla, kina mimi, Kasim, kina Dito, kina Koba. Yes.
Lakini Tunda, ulikuwa unafahamu kwamba mama alikuwa anasumbuliwa na magonjwa haya?
Ya, kuna kipindi niliongea na Chid Benz akaniambia bwana mama anaumwa na kipindi kile yuko Nairobi, akasema akirudi tutaenda kumcheck. Ya, kwa hiyo tangu aniambia hiyo kauli hakuchukua time sana ndo nimesikia habari amefariki. Kwa hiyo mimi nilijua habari anaumwa. Ya, kuna situation ambayo Chid Benz aliniambia kama na mkubwa huyu anaumwa sana, yani sometimes hata mimi nikienda najisikia vibaya sana na chozi linanitoka kwa sababu iko serious. Kwa sababu tukipata time tutakuja kumuona, lakini ndio bahati nzuri au mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua.
Kwa namna ambavyo umeishi na mamake na Chid Benz, amewalea, mmekuwa mkiaidha lala au kushinda nyumbani kwa mama, I mean kwa mama ambaye sasa hivi ametotoka.
Alikuwa ni mama, yani mama ambaye alikuwa anapenda watoto, anapenda wageni. Kwa bado sisi tuna wasumbufu, lakini ametuvumilia. Kwa sisi kwa muda huu ambao yeye amefariki, kwa sisi kitu kikubwa ambacho tukifanya kwake ni swala tu la kumwombea dua mara kwa mara, ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa kauli thabiti na kumsamehe madhambi yake.
Sawa sawa.
Mimi tu sasa, wasanii wengi sana wana umimi kama mimi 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 mimi, lakini hamna joint ambayo msanii kwa msanii una.